And I thank seriously wakina mama ya huko kwa kuanzisha hii cooperative ya soko ambayo ni kitu ambayo ni ujumbe tunaeneza tukiwa serikali ya Kajiado County.
Kama wamama wa Kimasai, shughuli leo iko na umuhimu kwa sababu hii SACCO itatufanya tukue registered kwa SACCO hizo zingine ambazo zinapeana pesa, na sisi tunaweza kopa alafu tuje tufanye mabiashara zetu kuinua hali yetu.
Naa kasidai ina pii amu.
Katika cooperative hapo nitafaidika pia kwa sababu nina ng'ombe, kwa hivyo maziwa yangu nitapeleka pale kwenye dairy. Na pia pale kwenye dairy kuna wale wataajiriwa na labda ni hao hawa sasa akina mama tuko nao ambao ni wachanga, ambao tunaita hiyo rika tunaita siankikini ni Kimasai, ile rika sasa hiyo yangu.
Tumerudishwa nyuma na kutosoma, tumerudishwa nyuma na kutopewa haki zetu na kupuuzwa na wazee, na tukapuuzwa na wazee, na hata serikali kuu haijaweka wamama mahali, pia ya kaunti haijaweka wamama mahali, lakini kwa sababu ya hii constitution tumeanza kuamuka.
Tumepata faida ya kufundishwa na kupata uchaguzi na tumepata hiyo certificate ya cooperative ya soko. Hiyo itakuwa faida kwa wamama, na hiyo kuungana inafanya watu, yaani mwenye ajui kitu aweze kujua, na tumeendelea vizuri.
Ile soko ya maziwa yetu tupate mahali ya kuuzia na tupate hata sisi kuuza vifaa zingine kama wengine, na tuinue nchi yetu na tusomeshe watoto wetu tukijikamua kama akina mama.
Na pia ilikuwa suggestion ya wamama kwamba pia sisi kama akina mama ni vizuri hata ile kazi tunafanya tuwaelezee wazee pale nyumbani.
Hatukuleta wanaume kwanza kwa sababu tulijua watatuletea mambo ya siasa sana, na wakishaingiza siasa tunakuwa waoga. Ndio tukasema bado tutawalete baadaye, lakini kwa hii short term kwanza, wakati tunaanza mambo ya grassroots na wamama tuko pamoja, sisi hatuna rika, hatuna mambo ya party na hatuna mambo ya siasa.
Ile kitu inatufanya ni umoja wetu, kwa sababu kama akina mama wa Masai tumeshikana, na unajua iko msemo ambayo unasema umoja ni nguvu, udhaifu ni utangano ni udhaifu. Kwa hivyo hiyo kushikana kwetu inatufanya kwamba tunaweza